Anymore. Let's hear what Kenyans have to say about this latest development on the allowances for members of Parliament, all the 416 of them. For this, we now speak to Elvis Koskey, our reporter down in Eldoret, for more. Elvis, what do Kenyans feel about this?
Thank you, Akisa. It's a big blow to taxpayers here in Uasin Gishu County because they think if the 416 MPs are to get 668,000, then the war to cut the high wage bill, they think it's far from over, even as they wait the court verdict. They think also the CRC plus the president should also come in and ensure that the suspension of the pay structure that would have slashed the MP salary should be implemented. But labda niweze kuzungumza na mwananchi. Umeweza kusikia kwamba wewe kama taxpayer utalazimika kulipa milioni 278 ili kuhakikisha kwamba wabunge wamepata mishahara. Je, hili kwako unalionaje?
Wangu mimi naitwa kwanza Zakaria Plakat. Mimi mkaaji wa Eldoret. Lakini ile problem tuko nayo hii maneno ya pesa hii ile imeongezwa. Sarah Serem alikuwa ametusaidia sana kwa upande wa kukata hiyo mshahara ya MPs. Hata president mwenyewe na Ruto ndiye alianzia kukata hao. Sasa sijui kwa nini amekuja tena kuongeza na sisi tunaumia sana. Upande wa agriculture, upande wa nini imekuwa ni tough. Upande hata ya kuuza mahindi imekuwa ni shida. Sasa nikaomba president mwenyewe na Ruto, Deputy President, angalie maneno.
Wanakuita nani? Maoni yako ni yapi? Umesikia kwamba kila mbunge, wale wabunge 416 watalazimika kupata mshahara wa karibu 668,000.
Kwa majina naitwa Mtetezi wa Wanyonge. Hiyo maneno tumesikia imetukera sana kama sisi kwa wananchi wa kawaida, kwa sababu hiyo mshahara sasa wameongeza mara mbili. Serem aliweka mzuri, president akasema itakuwa mzuri, but sasa hao wabunge wamekeuka haki ya Serem wakajiongeza mshahara. So sisi kama wananchi, hiyo kitu imetuuma sana, because hiyo pesa ni mingi na kazi pia unaona vile town imekaa, hakuna kazi. So tujui tunaenda kupiga watu ngeta ndio tulipe hiyo pesa hapo tutakuja namna gani? So tunaomba hiyo kitu rais aingilie kati na warudishe pesa vile Serem aliweka. Asante.
Okay. Wanakuita nani? Maoni yako ni gani?
Mimi naitwa Vincent Jondoko.
Yes.
Lakini sasa kazi yetu ya watu kubeba, sisi mabeba tunatumia troli. Sasa imebidi sasa mpaka tunazuiliza mpaka kazi yetu bila, wanasema mpaka ati tufanye shughuli zingine. Sasa inabidi turudi kwa wizi ama nini? Na gavana yetu.
Maoni yako bwana. Mwisho unasemaje?
Mimi naitwa John Ator from Elgeyo Marakwet County. MPs actually they are letting us down completely kwa sababu tulingoja hao waende wa unlock economy, wa create employment for our youth, create employment for women, but saizi wanaenda kujitajirisha. Sasa tunataka raia tuungane pamoja kutoka eneo zote za taifa la Kenya. Kama itakuwa maandamano ile hapa hapa, tumaandamane kutoa hao ma MPs, serikali waamue venye watatusaidia. Hatuwezi pigania January allowances hao wanapata, sisi raia sijui January allowance itakuwa gani. Sasa tunapinga vikali hiyo na tunaomba koti wasipitishe hiyo 1.2 million kulipa single MP na MPs wote ni 416. That is a very huge sum of money that could have been rendered for development. Sasa tunapinga hiyo vikali. Asante.
Asante sana. Akisa, you've heard from residents of Uasin Gishu County, and as you've heard, of course, they are not happy with where the MPs won the controversial mileage claims and the 668,000 that each MP is to get, they think that should be slashed as it was recommended by the pay structure that was recommended by the Salaries and Remuneration Commission.